Nakukaribisha sana sana katika sehemu ya 70 mapungufu ya maisha yangu, tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa mwa simulizi hii nzuri iitwayo Mapungufu ya Maisha Yangu. Mtunzi akiwa ni Hans Nasbin na msimuliaji wako nikiwa ni mimi hapa DirectorOen. Katika sehemu ya 69 tuliishia pale ambapo Jovita anaanza kumtupia maneno ya kuweza kumkejeli Bwana David kwamba yuko pale sio kwamba aliwahi kumpenda David, la hasha, bali alikuwa pale kwa ajili ya kisasi tu, na ndio maana hata aliweza kumuua mwanawe ya kumzaa kwa sababu hakutaka kuona kabisa uzao wa David, kutokana na kwamba David aliwahi kuwa na Rose ambaye ndio alikuwa hasimu wake mkuu. Ilikuwaje? Tuliishia pale ambapo David anaanza kuona kizunguzungu, nyumba nzima akaona ikiwa kama inazunguka. Aliwaona Jovita wawili wawili wakimtazama huku akimcheka. Jovita taratibu akazipiga hatua akitoka ndani ya jumba hilo na kumwacha David peke yake. Alifanikiwa kutoka nje na kuingia kwenye gari bila kusubiri kufunguliwa mlango. Akaongea kwa ukali akiwafukuza walinzi wake ndani ya gari hilo. Wakabaki yeye na dereva ndani ya gari hilo. Akiwa kwenye siti ya nyuma ya gari hiyo, akamwamuru dereva aendeshe gari hiyo uelekeo ni sehemu yoyote yenye ufukwe wenye utulivu. Gari ikaanza kutoka taratibu ikifunguliwa geti. Kabla hata gari hiyo aliyomo Jovita ndani yake haijamaliza geti la jumba hilo, mlio wa risasi mbili ukasikika kutokea ndani ya jumba hilo. Jovita akashtuka. Lakini hilo halikusababisha kuweza kubadili mawazo yake ya kutoka ndani ya jumba hilo. Ongeza mwendo, akazungumza kwa jazba akimfokea dereva. Dereva akaongeza mwendo kutoka ndani humo. Walinzi wa jumba hilo walishtushwa sana na mlio ule wa risasi kutokea ndani. Bila kupoteza muda wakaanza kukimbia, wakaanza kukimbiza miguu yao kukimbilia ndani huko. Walishangaa kumkuta bosi wao akiwa kalala chini chali sakafuni, huku damu zikimtoka kichwani na kuenea sakafuni. Mkononi alishika bastola aliyolala nayo chini hapo. Macho aliyatumbua nje, pumzi zikakata kwenye mapafu yake. Ndiyo, alikuwa tayari ameshakufa. Walinzi walibaki wakiwa katika bumbuazi. Atafutwe haraka iwezekanavyo Jovita, afikishwe kwenye vyombo vya sheria, alizungumza askari yule aliyekuwa mkubwa kati ya askari hao, huku akitoa redio kolo yake na kuwasiliana na makao makuu. Askari wachache wakatoka ndani humo baada ya kauli hiyo ya mkuu wao. Mwili wa Mheshimiwa David ukanyanyuliwa chini pale na kupelekwa kwenye gari baada ya amri ya askari yule. Muda mchache baadaye, msafara wa magari mengi ukaingia barabarani kuupeleka mwili wa David mochwari. Jovita baada ya kutoka ndani mule huku akimwamrisha dereva aendeshe mwendo kasi, hatimaye akawasili sehemu aliyohitaji kupelekwa. Akashuka ndani ya gari. Unaweza kuondoka, Jovita akazungumza kiupole baada ya kushuka ndani ya gari ile, huku akionekana ni mwenye mawazo tele. Dereva akaitika kuonyesha kuelewa alichoambiwa na bosi wake. Nimesema ondoka, Jovita akajibu kwa ukali akipayuka. Dereva hakuwa na ubishi, alimjua bosi wake anapozungumza kwa ukali huwa kinachofuata baada ya hapo yaweza kuwa adhabu ya kifo ama kujeruhi, na ndio hitimisho lake. Akaingiza gia na kuondoka baada ya kugeuza. Jovita akiwa kama aliyechanganyikiwa akazipiga hatua kuingia ndani ya ufukwe huo ambao pembeni yake kulikuwa na hoteli yenye vivutio vyote. Hakuna aliyemgusa kwa kuwa wengi walikuwa wakimfahamu ni mke wa kiongozi. Akapita getini bila kulipa. Ila wengi walishangazwa na ujio wake bila walinzi, kwani haikuwa kawaida yake. Siku zote aendapo sehemu yoyote, basi kama si msafara wa magari matatu hata mawili yanaweza kuwa nyuma yake. Kitendo cha kufika hapo peke yake kiliwashtua wengi. Na kwa kuwa ufukwe huo ulikuwa ukitumiwa na vigugu wengi pamoja na makachero mbalimbali, hivyo ili kulinda usalama wake wakajaribu kumsaidia kwa kumpigia simu IGP ili aweze kumletea walinzi, kwani muonekano wake ulihitaji mno walinzi. Hawakujua kufanya hivyo ilikuwa ni kosa, kwani IGP alikuwa akimuhitaji mno kwa mahojiano kupitia kifo cha waziri. Mara moja akawatuma askari wakamkamate. Jovita alitafuta sehemu nzuri yenye utulivu na kuketi. Akaketi akiangalia maji ya baharini. Kadri maji hayo yalivyokuwa yakipiga mawimbi ndivyo moyo wake ulivyokuwa ukizidi kumuuma.
Kwani mawimbi hayo yalimsafirisha kifikra na kukumbuka mbali. Alikumbuka vyema familia yake kipindi yupo mdogo, familia ya Mr. Brown. Alikumbuka sana upendo wa baba yake huyo sanjari na mama yake pia, ambao muda wote walikuwa wakiwasisitizia binti zao upendo. Binti zangu, upendo ndio kila kitu. Hamwezi kufanikiwa bila upendo. Pendaneni ninyi wenyewe kwanza, hapo ndipo mtaona nguvu ya upendo huo kwa kuanza kuwapenda wengine. Hiki ndicho kitu ambacho ninaweza kuwapa wanangu, ambacho siku zote kitadumu maishani: upendo. Upendo unaongea kuliko mdomo unavyofanya. Upendo huleta faraja na kuondoa hasira. Pendaneni binti zangu. Maneno hayo ya baba yake aliyokuwa akiyazungumza siku moja kipindi wapo ufukweni wa kibarizi aliyakumbuka mno kadri alivyokuwa akizidi kuyatazama mawimbi ya baharini hapo. Aliweza kuona taswira ya ndugu zake wakicheza pembezoni mwa maji hayo. Alifikicha macho yake na taswira hiyo ikapotea. Na kila mara alikuwa ni kama akizisikia sauti za ndugu zake hao, yaani baba, mama, dada, binti na mumewe zikimcheka kwa nguvu. Hakuwa na raha. Ghafla akajishtukia akitokwa na machozi. Akajikuta akijuta sana Jovita. Maisha huwa mazuri pale unapokuwa na kampani ya watu wanaokuzunguka, iwe aidha ni ndugu ama marafiki wa karibu. Lakini kinyume chake huweza kusababisha ukiwa na upweke uliomithirika. Vile vile kwenye maisha unaweza kupata kila kitu chenye thamani kupita thamani yenyewe, ila kutokana na ukungu na roho mbaya iliyousakama moyo wako inaweza kupelekea usiione thamani hiyo. Ninapozungumza maneno haya leo hii, ile tabasamu na furaha nilozoea kucheka pamoja na watu wangu wa karibu, leo hii vimekuwa vigeni sana kwangu, kufikia hatua hata ya kutamani dunia irudi nyuma niweze kujipanga upya. Sikuwahi kuwaza kwa ubaya ule nilokuwa nikiutenda leo hii utagharimu maisha yangu. Jamani, mimi leo hii nimekuwa mtu wa kulia peke yangu na kucheka na mawimbi ya bahari tu. Mimi najua upo mbali dada yangu, najua pengine maneno haya niyanenapo wewe huwezi kuyasikia, lakini wacha niseme tu, wacha niseme. Pengine kusema kunaweza kunipunguzia machungu na mateso na majuto ndani ya moyo wangu. Nisamehe sana dada yangu, nisamehe sana mwanangu. Jovita akanena maneno hayo yenye majuto ndani yake, huku akilia kilio cha majuto, akiwa akakunja miguu yake huku akizishika nywele zake kwa ghadhabu. Nisamehe nyote, nisamehe nyote ndio wadhulumu roho zenu. Mimi sasa sioni thamani ya kile nilichokifanya. Hakika haya ni mapungufu makubwa ya maisha yangu. Ndiyo, ni mapungufu makubwa sana ya maisha yangu. Jovita akanena hayo akiwa bado analia. Kamasi na machozi yalikuwa yakimtiririka bila idhini yake. Mara katika hali isiyotegemewa akasikia silaha zilizopokea nyuma yake sambamba na kauli iliyofuata. Oh, nilijua hii itakuwa ni sehemu ya mwisho, lakini mwandishi anatuambia itaendelea. Kwa maana hiyo usikose kuungana nami katika sehemu ya 71 kuweza kujua nini kilichomkuta mwanadada huyu Jovita au mwanamama kwa sasa. Tulianza naye akiwa mtoto mdogo kabisa akiokotwa kule shambani. Ni muuaji kweli. Alianza kwa kumuua mama yake, yaani kwamba mipango ya mauaji alianza tangu akiwa tumboni. Alimuua mama yake siku anapozaliwa, mama yake mzazi, na hata alimuua babu na bibi yake kwa kupitia moto aliyosababisha na gesi ambayo Jovita huyu aliweza kuiacha akaifungulia ndani ya nyumba ile. Hakuishia hapo, alikuja kumuua baba yake mzazi Mr. Brown baada ya kukosa shaba yake kwa Rose. Lakini alikuja kumuua dada yake kwa kumchoma visu katika tumbo lake. Huyu huyu Jovita akaja kumuua mama yake mlezi ambaye ni mama wa Rose kwa kuweza kumpelekea dawa zile zenye madhara. Hakuishia hapo, akamuua mtoto wake wa kumzaa bibie Vic, kama tulivyoweza kuona ndani ya simulizi hii. Na hao ni watu wake wa karibu ambao wao wangeweza kuwa faraja, lakini aliweza kuwauia mbali. Lakini hakuishia hapo, tumeweza kushuhudia kifo cha David, lakini pia hatujui Jimmy kama yu hai mpaka sasa. Pengine ndio maana ipo sehemu ya 71 kuweza kujua Jimmy alikuwa hai au aliweza kuuawa.
ambaye pia alikuwa na undugu naye kwa sababu alikuwa akiweza kumuita mama mdogo, japo baba yake alikuwa ndo aliyezaa na binti Vicky ambaye alijikuta yupo katika mahusiano naye. Huyu ndo Jovita, yani muuaji tangu tumboni mwa mama yake. Usikose katika sehemu ya 71 kuweza kujua nini ilikuwa hatima ya Jovita, ambaye mwanzo kabisa wa simulizi alikuwa akijuta kwa maneno haya ambayo tumeweza kuyakuta tena katika sehemu hii ya 70. Kwa maisha huwa mazuri pale unapokuwa na kampani ya watu wanaokuzunguka, iwe aidha ni ndugu ama marafiki wa karibu, lakini kinyume chake huweza kusababisha ukiwa na upweke usiomithilika. Ndio hivyo, ni sehemu ya 70. Usikose kuungana nami katika sehemu ya 71. Bila shaka itakuwa ni sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi Mapungufu ya Maisha Yangu. Mimi ni DirectorOen. Usisahau kwamba waandaaji wa simulizi hii si wengine bali ni Simulizi Mix Entertainment, na unaweza kuipata ndani ya application pamoja na simulizi zote zinazokuwa zinaandaliwa na Simulizi Mix Entertainment. Application inapatikana Play Store kwa jina la Simulizi Mix. Asante, mimi nawe tena ndani ya sehemu ya 71.